Usije ukaa tu umeniharibia simu yangu, utanipa hela ya kioo. Yaani wanaume bwana, hiki ndio umenitoa pale umenileta hapa, ulikuwa unaona aibu au?
Mwanamke.
Tunazungumzia tena, nitakutafutia mwanaume rafiki yangu.
Nimeamka salama, naona bosi unaenda kazini sasa.
Likizo imeisha. Mkaniandalia hiyo ripoti mniletee hapa haraka sana. Wapumbavu.
Hebu ingia hapo chumbani kwenye meza hapo juu nichukulie flash yangu niletee hapa ofisini chapa.
Tunaishi katikati chini kabisa ya shimo lililojaa kiza kila kona. Mahangaiko na changamoto, ikiwemo changamoto ya kufanikisha kutatua matatizo yanayotukabili kila siku. Naitwa Cheri na hii ni safari katika ulimwengu wa dunia ya tatu. Wewe
Mambo Cheri?
poa, mzima?
Mzima kabisa, sijategemea kukukuta hapa.
Steve,
Yaani wewe nimekuagiza muda wote, kumbe upo hapa una.
Sio hivyo sister, nimefika sio muda.
Haya, lete hiyo flash, alafu tutaelewana vizuri nikifika nyumbani.
Kumbe unamjua huyu?
Yeah, dadangu, kwani kuna shida?
Hamna shida, nimeuliza tu, ila ngoja nikaendelee na kazi, tutaendelea kuwasiliana.
Okay. Haya, kwaheri. Uwe na siku njema.
Haya, poa.
Tangawizi imeisha. Mme wangu. Mme wangu. Mme wangu.
Naam.
Nataka kuandaa chai. Tangawizi imeisha.
Unasema?
Nataka niandae chai, tangawizi imeisha.
Nataka hela?
Mm.
Wapi kwani kwa wapi? Hebu angalia nimeweka jana.
Haya.
Ha?
Ah, nisipotoboa wapi hivyo ameniloga. Ya leo hii bana. Biashara leo sielewi, sielewi. Ah, sielewi. Yaani biashara imekuwa ngumu, biashara haiendi. Ah, karibu. Ah, Ngoja kabisa nikufungie, maana wewe ni mrembo. Sawa. Sinya mjui kufunga. Watoto wakishua. Eh. Ah. Haya bana. Baba umechangamsha hata soko nani genge langu. Haya. Karibu tena. Ujisikie uko nyumbani. Haya.
Asubuhi.
Salama, karibu. Tupo. Niambie.
Shwari.
Uko poa?
Niko poa.
Karibu.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Sawa.
Mm.
Si unajua nimekufuata wewe. Siwezi kwenda sehemu nyingine.
Aha.
Una tangawizi?
Ndio na.
Naomba unikopeshe ya 500.
Lakini nakudai sana. Nakudai mno. Mimi kwa siku ya leo
Jamani, si hela zako tunakulipaga. Mwisho wa mwezi mume wangu akipata tu mshahara tunakuletea.
Kweli?
Tunakuletea. Hela gani?
Tena nakudai hela nyingi wewe.
Usijali, tunakuletea.
Basi tu ni mteja wangu. Wote nikusaidie.
Haya.
Lakini ukumbuke hiyo. Kuleta hela yangu.
Nawe na wakati hela zako tunakupaga hata usijali. Ya 500 hiyo.
Ya 500. Si unajua tangawizi imepanda bei?
Ndio hiyo tu.
250.
Moja 250.
Tangawizi moja.
Haya, sawa.
Haya.
Haya, sawa.
Karibu tena.
Haya.
Lakini ukumbuke deni langu.
Haya, usijali.
Utanitoa kwenye reli.
Tutakupa hela yako hata usijali.
Haya. Karibu tena.
Haya, poa.
Haya.
Mume wangu, mbona umewahi kurudi kutoka kazini?
Sijui nianzie wapi. Lakini kuna tatizo lililotokea pale ofisini wiki iliyopita. Bosi amesema kuanzia sasa sina kazi,
Hauna kazi?
ambayo limekuja ghafla sana, ambacho kitu kinaniumiza sana.
Kwa hiyo tutaishije?
Tutaishi, Mungu yupo atasaidia, maana kuna hela fulani ambayo ninayo iko mahali, ndo nafikiria jinsi ya kufanya ile hela niweze kupambana na maisha kwa kile nilicho nacho, ili niweze kuzalisha kitu kingine, maana ukiangalia tayari ajira mimi sina, ndiko nilipokuwa tunategemea familia yangu ipate kula. Kwa hiyo kile kilichopo kidogo nitajua jinsi ya kufanya ili niweze kuendelea na kazi zingine. Kwa sasa hivi niache nitulie ili niweze kufikiria jambo la kufanya.
Haya. Haya, sawa. Mimi niko ndani.
Kwanza sasa hivi. Salama.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Sasa kuna changamoto moja. Kuna yule mwanamke ni ambaye nilikuwa naishi naye kule, lakini katika kipindi chote hicho hakuwahi kutambua kuwa mimi ndiye bosi wa ile ofisi. Nilikuwa namtafutia sababu za kuachana naye, lakini nimemkuta amebeba vitu vyake na kuondoka yeye peke yake.
Hapo mkuu, sijakuelewa. Shida iko wapi?
Ndio nilikuwa naenda kuulizia.
Shida ipo kwa kijana mmoja muuza genge.
Hodi hodi hodi, wenyewe, we mdada. Wenyewe. Mdada ambaye anaishi hapa ameenda wapi?
Hayupo, amesafiri.
Amesafiri?
Ndio.
Lakini nilikuwa namdai.
Ndio, amesafiri, hayupo.
Siku akirudi, siku akija, umwambie muuza genge anahitaji hela yake. Mimi buku kwangu ni kama milioni 1.
Ah, nimekuelewa.
Jitahidi sana kumwambia.
Ah. Kijana huyo walikuwa wanadaiana hela na yule mwanamke, na yule kijana ataenda kuvujisha siri zangu na ataenda kuniharibia jina langu.
Sasa inabidi tumfunge mdomo ili mambo yasiwe mengi.
Kweli kabisa.
Na huyu nani?
Na huyu anaitwa Johnson. Nimemleta huyu ni kijana kwa ajili ya mawasiliano na kunipa data zote za ofisini ili kuniletea na kunifikishia pale kwa ajili ya mawasiliano zaidi. Kwa hiyo huyu kijana mtakuwa naye pale ofisini. Naamini mtafanya kazi ambayo naihitaji mimi. Sawa?
Sawa, limeisha hilo.
Fanyeni kama nilivyoagiza. Nakuamini mdogo wangu. Jinsi nilivyokuagiza. Sawa. Haya. Mima, kama tulivyoongea, fanya hivyo hivyo.
Sawa bosi.
Nashukuru.
Sawa.
Mima, ndo naondoka?
Ndiyo.
Kwani unaishigi wapi?
Kule mtaa wa Kadogosi.
Ah, tuongozane maana mwenyewe naelekea huko huko.
Ah, sawa, maana nilikuwa nampigia boda hapa.
Haya, poa, tutatembea tu.
Haya, poa. Kumbe naye ndo mtaa huo huo.
Hamna, kuna mtu tunaenda tukuonana naye.
Ah.
Amina, karibu aisee.
Asante.
Kwa Kadogosi hapa kuna nyanya, kuna bilinganya, kuna viazi, kuna vitunguu, kuna vitunguu swaumu, yani kila kitu unacho.
Sema wewe naye unaongea sana. Hebu niwekee bilinganya shilingi ngapi?
500.
Niwekee hilo hilo.
Kabla ya kuchukua bilinganya, kuna jambo nataka nikwambie aisee.
Unajipia gani?
Sijaamini.
Hujaamini nini?
Umechagua bilinganya hili? Umechagua hili? Ngoja niweke niliweka hapo pembeni hapa nikwambie.
Na hilo niwekee mengine naona amesinya sinya.
Si unajua nakaa sana kwa muda mrefu.
Haya.
Sasa bwana, hivi Gombo waga na mwanamke?
Gombo.
Gombo.
Gombo. Gombo gani?
Ambaye anafanya kazi kwenye ofisi ya kwa Ucheli.
Ah, ndio nishampata.
Umeshampata? Aisee, kuna mtu pale hivi nilikuwa namdai. Nilivyoenda pale hivi nikamkuta yupo Gombo. Gombo kaniambia hivi, mdaiwa hayupo. Unaona? Yaani kabla, yani kitendo cha kumuona Gombo pale hivi, nimeshtuka mno. Kwanza ni mtu mkubwa, nimeshtuka sana, sijaamini.
Kwa hiyo hicho ndio ulichoshtuka.
Mambo zenu warembo.
Poa za wewe.
Salama. Cheli, wewe rafiki yako ni nani?
We naye hakuhusu. Hivi Suzi, mbona sasa hivi simpati?
Mimi mwenyewe nimeenda hapo kwake majuzi kati hivi. Nasikia kahama, hayupo pale.
Yule naye atakuwa sijui kahamia wapi.
Sema nini? Kuna mdada nimemkuta pale, mtoto fulani mzuri. Anigee namba yake. Kama vipi nikuachie umcheki kama itakusaidia.
Sasa mimi namba yake ya nini?
Wewe mcheki au si?
Ila nipe tu.
Farida. Andika sasa. Andika 06 81 41 62 16 mwisho.
Taja. We chuga, hii namba umepata wapi?
Hizo jibu tena.
Ngoja nimpigie.
Kadogo sinaomba basi sinaomba vya 500, naomba chani chani. Mambo mengi.
Halo.
Mambo Amina, uko wapi siku hizi?
Haya, nipo shogangu, sema nilitoka kidogo, sasa hivi nimerudi. Na pale nilipokuwa nakaa mwanzo nimehama, sasa hivi nimehamia kwingine, sina hata muda mwingi.
Wewe naye kwa kupotea.
Sema tutaongea baadaye, hapa hivi bado nipo gengeni.
Haya poa, baadaye basi.
Haya shogangu. Endelea.
Sasa unasikia?
Yaani huyu ni rafiki yangu nilisomaga naye. Basi huyu nikawa hata simwamini.
Sasa uniamini vipi? Barida basi kama ushaongea naye ngoja mimi nitembee.
Haya poa, baadaye.
Mida.
Sasa unasikia? Yaani sijaamini watu wakubwa namna ile na wadai na mtu mwenyewe akijaga hapa hivi unakuwa unasema namba basi hata vya 500 tu, yani 500 kila siku ni 500.
Anakuja kukopa naye.
Anakopesi.
Nao wanaziki wale. Hebu niweke bilinganya niende mwenzangu.
Bilinganya?
Mm.
Tulikuwa tumeshachagua, si ndio hivyo?
Niweke.
Jamani.
Mwenyewe kwa umbea.
Sio kwa umbea, nilikuwa nakupasha tu habari.
Haya, niweke niende.
Lakini sio kanitaja basi.
Sikutaji mwenzangu, friji yangu linagandisha.
Kweli? Sio kanitaja.
Nauza genge, nauza genge, nauza genge, nilochiwa na kaka. Nauza genge, nauza genge, nauza genge, nilochiwa na kaka. Kipi, sijui niache kipi.
Katikati chini kabisa ya shimo lililojaa kiza kila kona, mahangaiko na changamoto, ikiwemo changamoto ya kufanikisha.
Bana ndo anaongea vitu vya hii hapo ya kuondoka.
Hivyo hivyo.
Kwani ndio hiyo?
Yaani kaondoka na vitu vyote. Na mpaka hapa alipo.
Ah, okay, aise, basi mimi ndo nime aise.
Ona mahaba
Samahani. Samahani.
Papai.
Kwa nini anione ndo aondoke?
Sasa mama Chanja, nisiongee na wateja kweli?
Mnaongea mnachoongea nyie nini muda wote hapa anione mimi? Kwa hiyo mimi nazuia usiongee na wateja wako.
Mbona fikiria vibaya?
Na hivyo vitu usikute hajalipa.
Amelipa.
Hajalipa.
Amelipa.
Kinachofuata, unakaa nyumbani unapika ugali na kuja kuuza genge.
Ah.
Pamekushinda. Chakula chako hiki hapo. Tutakutana nyumbani.